Sawa.
Hii dawa tusitumie kabisa. Yes, tutakuwa na utengenezaji wa sabuni za vipande. Kuna vitu ambavyo tutakuwa tunatumia hapa, tutatumia mafuta kwa ajili ya kutengeneza nini. Then tutakuwa na sodium silicate, lakini katika matumizi tutaangalia kama itakuwa sabuni yenyewe effect kubwa sana, naweza nikaiacha nisiitumie. Lakini vile vile tutakuwa na CBE. Hii hapa ni kitu muhimu sana kwa sababu inafanya yaani kuondoa licha tu ya kuondoa mwasho katika caustic soda, vile vile inasaidia sabuni kuganda. Kwa hiyo pia nayo tutaitumia. Vile vile tutakuwa na perfume. Hii hapa ina lemon, inanukia vizuri. Kwa hiyo kama sabuni tunataka kwa ajili ya harufu nzuri tutaitumia hii hapa ni lemon. Na vile vile tutakuwa na sulfonic acid, nayo tutaitumia, naye inafanya kazi nzuri sana katika sabuni za vipande. Hii yenyewe katika detergent soap huwa tuitumia. Kwa hiyo hii hapa utaingiza katika mafuta, kisha utaona ile yale kitu inafanya. Haya pia ni mafuta ambayo yalikuwa ya lita 2. Kwa hiyo ukilinganisha hapa inakuwa lita 2. Na mwisho kabisa tutakuwa na caustic solution ambayo tumeshaiandaa, imedissolve baada ya kama siku 2 hivi, na muda wa masaa 24 yamezidi. Kwa hiyo tumechukua caustic soda kisha tukaiweka katika maji na hii ndio naona solution yake. Kwa hiyo soon tutaenda kuanza darasa letu hivyo. Koroga. Sasa ndio kwa makini sana. Video sio ndefu sana.
Anza koroga.
Haina shida, hata kiasi mafuta peke yake haina kitu. Peke yake. Tosha pale.
Hmm?
Inatosha. Naona kama mengi.
Manini?
Pale ni box yetu.
Kwenye boksi
Labda za nywele
Sogeza sogeza chini.
Kwa hiyo nani za chupa zinamiminwa zote.
Sasa hii lita 1.5, hii lita ngapi sijui?
ni lita 2.
Lita 2 kamili. Kinachofuata ni hapa sulfonic acid. Nimesema hii effect yake mpaka lita 20 inaweza ikadissolve. Sasa humu hii ni lita 2 ya mafuta. Kwa hiyo nitatia kidogo afu nitakuwa naangalia. Nikiona kama mchanganyiko hujaa vizuri naweza nikatia yote, lakini nataka nitie kidogo kidogo ili niangalie effect yake. Kwa hiyo tunafuatia hii hapa sulfonic acid, natia humu kisha naangalia hapo koroga sasa inahitajika.
Sasa kama ni kwenye nani, kwenye lita 20 ukiweka nyingi zinakuwa na athari.
Ndio maana nataka nitie niangalie.
Kama lita 20 hapo ukiweka kidogo sana.
Tuseme kama tumetia kama robo, assume hivyo. Koroga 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 koroga. Upande mmoja hivi hivi, usikoroge upande mbili sende hivi afu ukageuzia hivi. Ni hivi hivi. Labda nisaidie. Speed speed kidogo.
Be?
Ongeza spidi.
Alafu kinachofuata ni hii hapa. CBE pia nayo ni kama ile. Kwa lita 20 tunatia mizi 450. Hapa ilipo ni mizi 500. Kwa hiyo tukatia kiasi kama hapa hivi tutaiangalia. Effect yake hii inasaidia kuunganisha mafuta na caustic solution. Nimeshaelezea mwanzo. Kwa hiyo tutapata tu hapo hivi utakuwa ukajua unajua nini kweli. Kama kitu siku nyingine unaponunua. Ndio inatokaga. Kwa hiyo utatia huko.
Sasa ndio mwingie ndani.
Kubwa.
Kwani hii hauwezi kuweka,
Toka hapa.
Kwa unapozidi kukoroga ndo rangi hiyo inazidi kupotea ile nyeusi.
Ah.
Kwa hiyo inabidi uongeze juhudi ya kukoroga. Koroga hiyo upande mmoja. Umechoka nikusaidie?
Ngoja.
Nikusaidie. Unaweza kupima hii lita moja?
Ndio hapa.
Yeah. Kuwa makini usije ukaishika na nani.
lakini unatakiwa uwe na nani na mfuko au mi ndio ni
Tia humu lita moja. Sasa nishika tu yenyewe juu hivi. Haina shida.
hiyo, si ndio ina madhara sana.
Ndio maana naambia wawe makini.
Pepo.
Elekea kwa hapo. Sababu hamna kitu. Vitu muhimu katika sabuni za kipande ni mafuta na caustics. Maanake hiyo ndo sabuni yenyewe. Mafuta ambayo yana asili ya kuganda, yani
Lita moja tayari.
pamoja bado ongeza jaza.
Huwa kama wao wanatibiaga ambao hawajaziwi hizo.
Achia. And then tunachukua hizo tunakuja kutia huko. Endelea kukoroga huko. Sasa hapa itaanza kuleta mabadiliko hapa. Inaanza kuwa ngumu, kwa hiyo hapa ni juhudi sasa. Mgumu umeanza. Sasa hapo ongeza juhudi, nguvu ziongezeke. Hapo nguvu. Kule inapoenda inakuwa ngumu zaidi.
Mbona nisaidie kidogo.
Sasa hapa muda wa perfume, kama unataka perfume weke rangi yako ndio muda huu sasa. Lakini sisi hizo zote hatutaki kuweka leo. Hata kile baadaye ile sodium silicate hatutaitumia.
Kwanza tutumie sasa tujue zaidi.
Mimi nahisi hii nitawaelekeza jinsi inavyoweza kutumika katika hapo.
Acha msikushika makopo. Acha.
Acha kushika makopo wewe.
Haingia ndani.
Mbona bado ina umoto moto.
Ukitaka ina moto moto? Ni kweli haina shida. Ndio kupiga picha napiga hii mara mbili. Piga na picha.
Pia kuingia kwenye bata matikiti. Zeke nini umesema?
Hii inafanya kazi kama hii hapa. Kidogo tu kwa sababu ndio kama unasha vyombo ya sabuni. Kama unasha vyombo sitie nyingi sana. Sababu vyombo havitakiwi vinukie hii harufu.
Kwa hiyo harufu imetosha.
Harufu imetosha.
Utoe.
Endelea, unaisambaza vizuri kwenye box. Kisha juu tuchukue watu. Toa humu. Pia humu.
Ana kamaliza kazi ndo mpa.
Huyu hapa mimi nikaanguka na kunywa maji.
Kitu kizuri ukapitisha kwa juu hapo, kutengeneza ile shape ya ile shape nzuri.
Kama nini?
Hata kama una kipande cha box nyingine ambacho kinaweza kikaweka ni juu hapa flat, ikawa flat yani bila tatizo.
Kwenye kufunika. Kwa kifunikia.
Hata box hilo hilo itakauka bila upepo.
Na inakaa haina shida.
Pembe hizi hazitakaa vizuri, zitakaa vizuri kweli.
Pembe kuna shida hapo. Ila tukitumia mbao ilikuwa vizuri zaidi.
Mbao.
Mbao. Kuweka.
Yaani ili dude lingekuwa kama ni mbao.
Pale vitu tutengeneze vifaa kama mbao au bati.
Ehe. Ehe. Lakini lazima utumie na hii pia. Kwa hapo utasubiria sabuni yako hiyo. Kama kitu cha kuweka hapo. Kwa hiyo unakuja baada ya muda una check. Au ukaiacha tu hiyo. Hata hivyo haina shida lakini.
Au toe ubao.
Ndio.